Kila mmoja alikuwa na mtazamo wa kuiona Tabora United ambayo inakwenda kutoa upinzani mkubwa kama ambavyo ilifanya kwa Yanga na timu zingine ambazo ni kubwa. Lakini jana ni kama Simba hawakukutana na huo upinzani ambao ulikuwa unazungumzwa. Bila shaka inatupa picha kwamba Tabora walikuwa ni bado hawezi kushindana na timu kama Simba katika mchezo wa jana.
Yeah, easy win kwa Simba. Ushindi mwepesi na wali deserve, wali control match, walikuwa aggressive bila mpira. Decision making yao ilikuwa bora zaidi. Approach ya mwalimu ilikuwa superb kwa maana ya Fadlu. That's why walifanikiwa kupata ushindi. You know what? Simba wamecheza mechi 10 mfululizo za ligi kuu, zote wameshinda. Cha kufurahisha zaidi, katika hizo mechi 10 Simba wameruhusu magoli mawili tu. Na hayo magoli mawili waliruhusu kwenye mechi moja dhidi ya Kagera Sugar. Mechi 9 zilizobaki zote Simba wana clean sheet. Hii ndio timu yenye defense bora kwenye ligi ya NBC this season. Haiji kwa bahati mbaya. Njia sahihi ya kudefend ni kumshambulia mpinzani wako, ni kumdominate, ni kucontrol games. Fadlu anahitaji kucontrol games, hahitaji wapinzani kupumua kwa namna yoyote ile. Anauficha mpira kwa dakika nyingi sana za mchezo, lakini pale ambapo anapoteza mpira kwa maana ya yeye ana defend sasa kwenye transition, Simba wamekuwa aggressive sana. Umezungumzia goli la kwanza ambalo lilifungwa na Ateba. Kwanza nisifie vitu vitatu alivyovifanya Ateba. Brilliant movement, nice check, good finish. Of course, as a number 9 huwezi kuwa kwenye box muda wote. Jana Fadlu aliwastadi wapinzani kwa maana ya Tabora. Tabora ni timu ambayo imekuwa ni hatari sana kwenye transition. Ukitazama game ambayo walicheza na Singida Black Stars wakapata sare ya goli 2-2. Tazama game ambayo walimfunga Yanga bingwa mtetezi magoli 3-1. Ukitazama game ambayo walishinda goli 2-1 dhidi ya Azam, uta pressure Hamza na Che Malone, badala yake walikuwa wanasimama mbele ya namba 6 wawili wa Simba. Kwa hiyo hawakuhitaji ku apply high pressure. Kwa hiyo wanakuwa compact, wanafinya uwanja and then wanasubiri counter attack. Fadlu alijua hapa ndo sehemu ya kuwakamata, kwa sababu kwa nini Yanga wameshindwa kupata matokeo? Kwa nini Azam wameshindwa kupata matokeo? Kwenye hiyo approach mnayoitumia ya kuwa compact, mimi najua jinsi ya kupata space. Kwenye football kuna kitu tunakiita semi moment, na hapa Fadlu ndo alihitaji kufanikiwa zaidi. Okay, kwa asilimia kubwa nita dominate game, nitajaribu kuja kwenu pale ambapo mtaniwekea pressure kwenye nusu yenu. Si mnataka ku break kwenye counter attack? Mimi nafanya kitu kinaitwa counter press. Yaani pale ambapo mna break mpira huko pembeni kwa kina Chikola, mimi pale nafanya counter press. Utakuta Kapombe na Zimbwe wanaenda kuwa pin back ma fullback wao wawili, lakini hawa namba 6 wawili hawa kwa maana ya Ngoma na Kagoma wanatanua wide kidogo hivi, kwa sababu Kapombe na Zimbwe wameenda mbele zaidi, wanatanua, and then nyuma wanabaki ma center back wawili. Kwa hiyo Simba tayari wana rest defense ya watu wanne, wana viungo wawili ambao wametanua, lakini wana ma center back wawili. Kwa hiyo wakati hawa wapinzani wanatoka nyuma, wana break kwenye counter attack, Simba wanakuwa aggressive kwenye counter press, wanaiba mpira. Wakiiba mpira wanakuwa direct. Tazama goli la kwanza lililofungwa. Simba wanashambulia, wamepoteza mpira, Tabora wanajaribu ku break kwenye counter attack. Kagoma ambaye alikuwa ametanua pembeni ana intercept ule mpira. Pasi ya kwanza imekwenda kwa Mpanzu ambaye alikuwa kwenye half space. What a pass kutoka kwa Mpanzu, kwa sababu pasi ya Mpanzu ilienda kuvunja mstari wa viungo wawili kwa maana ya Munganga na Cedric ambao ni namba 6 wawili ambao walitakiwa kumwekea pressure mfungaji kwa maana ya Ateba. Kwa hiyo pass ya Mpanzu ambayo ni outer pass au unaweza kusema crisp pass, kwa sababu ilienda kuvunja huo mstari, ilishawatoa njiani hao namba 6 wawili, ikamkuta Ateba kwenye half space. Ateba kamwekea gadi mlinzi ambaye alimfuata kwenye half turn, kageuka, kaanza kufanya in step, first touch, second touch, kachagua angle, bottom corner, kamba. Kwa hiyo kwenye same moment Simba wakapata goli, kwamba nyie mnakuwa compact, tutawasubiri mkiiba mpira, Tuna counter press kwa sababu tayari mnapiga counter attack, mtakuwa mmefungua space, tunazitumia hizo space kufanyaje?
Okay.
Kupata goli. Tazama pia tukio la penalty. Simba wanashambulia, wamepoteza mpira, Tabora wanajaribu kufunguka kwenye counter attack. Simba wanafanya counter press, wanaiba mpira, tukio linatokea. Kwa hiyo unaweza kuona ni plani ambayo Fadlu alikuwa ameiweka. Of course mimi namsifia sana Fadlu, ni mtu ambaye anafanya homework yake vizuri.
Na vipi tukio la penalty kwako ni sahihi maamuzi yaliyofanyika?
Binafsi kwenye tukio la penalty kwangu mimi sio penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu Mpanzu niliamini mimi alitakiwa kupata kadi ya njano kwa kitu kinaitwa simulation. Alimdanganya mwamuzi.
Okay.
Mpanzu wakati anafanya instep kwenye box alitarajia kuna challenge itatoka nyuma yake. Lakini nenda katazame replay wakati Nelson Munganga anakwenda kumaki Mpanzu. Alimkwepa kabisa. Mpanzu alichofanya ni kujiweka chini easily kabisa.
Yeah.
Nimerudia lile tukio, maybe kila mtu atakuwa na maoni yake, lakini mimi sijaona contact yoyote kwa Elie Mpanzu.
Hakuna mguso.
Mimi sijaona contact kwa Elie Mpanzu.
Yani yoyote.
Mimi sijaona contact ambayo unaweza ukaniambia ni penalty.
Ni vizuri umeedit kauli yako ukasema mimi sijaona.
Binafsi mimi sijaona. So kwangu mimi binafsi haikuwa penalty.
Yeah.
Mpanzu alimdanganya mwamuzi, alistahili kupata kadi ya njano.
Okay, sawa sawa. Huo ni mtazamo wa Hans Raphael. Sasa Kamanda Jeffrey, na kuja kwako.
Naam.
Natumai pia umetazama tukio la penalty. Nimeona message nyingi sana na ndio maana nimeliweka mezani hapa.
Na nilikuwa natazama tena.
Je, kuna uhalisia kwamba Mpanzu alichezewa rafu na maamuzi ya mwamuzi alikuwa sahihi ama kuna udanganyifu?
Yeah, unajua kwanza, moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanikera kuhusu mpira wa Tanzania ni the way ambavyo tuna microanalyze haya matukio ya penalty.
Yeah.
Na obviously hizi ni narratives ambazo tunazichukua kwa mashabiki ambao mashabiki wa Simba kwenye mechi za Yanga wanalalamika kwamba kuna mazingira mepesi and vice versa. Sasa at the end of the day hiyo inakuwa sio football, unajua eh? Kwa sababu kwanza kabisa tunasahau vitu viwili muhimu sana. Tukirudi, najua muktadha wa swali lako ni penalty, lakini mimi nitarudi all the way kwenye goli la kwanza kwa sababu kuna malalamiko pia kwamba kulikuwa na foul.
Okay.
Ni kama Watanzania huwa tunasahau kwamba football is a physical contact sport.
Okay.
Sio pool table ile. Wala sio mchezo gani, sio golf.
Bao.
Wala sio tennis. Hii ndio michezo ambayo haihusishi physical contact. Kwa mfano tennis ni mchezo very physical, lakini hakuna contact ya mchezaji mmoja na mwingine. Mmoja anakaa kule, mwingine anakaa huko. Lakini of course physicality inakuja kwa sababu kuna mechi za tennis zinaweza zikapigwa masaa 5, masaa 10. Lakini ukiangalia kwenye mpira eneo la physical lipo, lina umuhimu wake. Na kwa mfano ukiangalia goli la kwanza lile, beki wa Kagera wa Tabora pale unamlaumu kwamba ile ilikuwa ni rahisi sana. Yaani alizidiwa nguvu na mshambuliaji, and that's part of the sport. Wala hakuna sehemu ambako ile ni foul kwa sababu mpira ulikuwepo pale wa kuaniwa.
Okay.
Sasa tukija kwenye tukio la Mpanzu, kama anavyosema Hans, unajua nini kinaitwa foul kwenye mpira? Na moja kati ya vitu ambavyo waamuzi wamewacondition mashabiki ni kuamini kwamba ili tukio liamuliwe kuwa penalty lazima iwe ni rafu ambayo inaonekana moja kwa moja.
Ndio.
Katika hali ya kawaida, yule beki alimzuia Mpanzu akiwa hana nafasi yeye ya kucheza mpira, sawa. Kwa hivyo iwe slight contact, iwe huge contact, as long as kuna mazingira kwamba huyu forward ya kucheza mpira kwa sababu ya kitu ulichokifanya wewe, it has to be a foul.
Kamanda, kuzuia lazima kuwepo na contact, si ndio hivyo?
Na kama ilikuwa, naam, yes, contact ilikuwepo pale.
Unapomzuia mtu. Yes, kumzuia mtu kuna kuwepo na contact. Alikuwa anatoka anakimbia kutoka kwa nyuma, sio? Lakini ukiangalia marejeo ni kama hiyo contact uioni iliyotokea.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Contact inatoka wapi Jeff?
Contact ilikuwepo.
Contact hiyo contact
Yani ambacho nyinyi mnachelea kusema. Hebu zungumzeni nyinyi afu mimi mkimaliza.
tuna kwa mfano hiyo contact ni alimgusa wapi? Miguuni, juu, wapi?
Mguuni, mguuni.
Kulikuwa na, yani ukiangalia vizuri ile clip replay yake, there was a contact kati ya miguu ya yule beki na miguu ya Mpanzu, na yule beki alikuwa nyuma ya Mpanzu, hawezi kucheza ule mpira. So pale uta commit foul tu. Yani utamuonea tu mwamuzi kusema kwamba amekosea kutoa ile foul na utakuwa hauko sahihi. Lakini even bizarre ni jinsi ambavyo Hans anaifanya ionekane as if Mpanzu alifanya simulation ya moja kwa moja. Mpanzu kilichotokea kwake ni kwamba alifeel contact, alisikia contact. Yani unajua kwa wale ambao, yes,
Nadhani alifeel
Hakukuwa na
and
alisikia contact.
contact.
kamanda hapo sasa nadhani sikiliza
Sasa wewe unadhani ataisikia contact ambayo haipo?
Taratibu taratibu, ndio.
kamanda, Mpanzu akiwa na mpira alifeel.
Yes.
Feeling ni namna ambavyo alisikia kishindo cha mlinzi nyuma yake, unaona.
Kwa hiyo yeye alikisikia kishindo kwenye ground, sio kwenye mwili wake.
Listen, kamanda, yule mlinzi ukiangalia alivyokuwa anaweka ule mguu wake kivyo vyote
Naam. Usiseme ukiangalia, sema ulivyoangalia wewe.
sawa, ndio hivyo nasema nilivyoangalia mimi na ndivyo ilivyo.
Ulivyoangalia wewe sivyo ilivyo.
Sawa sawa. Yule mlinzi aliweka mguu sehemu ambayo endapo Mpanzu ange utouch mguu wake na mguu wa mlinzi ilikuwa ni faulu. Lakini Mpanzu alitumia tu mazingira yale ya mguu wa mlinzi pale ulipokuwepo yeye kwenda chini, uone hiyo contact ya mguu wa mlinzi na mguu wa nani, wa Mpanzu.
Yeah.
Kwa hiyo lakini mazingira ya mguu wa mlinzi ilikuwa inakuonyesha kwamba kivyo vyote mguu wa Mpanzu ungekuwepo na contact yoyote is foul, kwa sababu is tackling from behind, si ndio hivyo? Lakini ukitazama kwa kurudia, kwa kurejelea, mimi nadhani simlaumu mwamuzi kwa sababu pengine alidanganywa kifikra, lakini ukitazama Mpanzu alivyokwenda na alivyoutouch ule mpira akajiangusha, hakukuwepo na contact.
Na kidogo naomba niongezee kidogo kwa Juma.
Wewe ongeza hata sana tu.
Kwenye football ukiwa ni mshambuliaji au ni mchezaji ambaye we ni attacker, tunakwambia ukifika kwenye box, kwanza kuwa na confidence kwamba utakachokwenda kufanya kinatokea. Wakati unafanya zile instep, tunakwambia unaweza ukawa una dribble mpira kwa degree 95 kwa sababu uko kwenye himaya yako. Pale unachagua engo ya kushoot. Mlinzi akija akakuwekea akakuchallenge, it's a penalty. Kwa hiyo wachezaji wengi sana kwenye box wanakuwa wana mazingira pia ya kutengeneza penalty.
Yeah.
Kwa mimi ninachokiona kwa Mpanzu, wakati anafanya zile instep alitarajia Munganga atakwenda kumchallenge na mwamuzi ataweka penalty.
Ambayo
Sasa ukirudi kwenye uhalisia wa lile tukio, ukitafuta hiyo contact ya mlinzi kwa Mpanzu ndio inayokosekana.
Kuna ujumbe hapa wa Cuthbert Joseph anasema picha za marudio, mguu wa kulia wa mlinzi ulikuwa mbele ya mguu wa kushoto wa Mpanzu.
sasa
Kwa ile engo huna uhakika kama alimgusa. Hakumgusa kwa sababu mguu wa mlinzi unaziba. Ni ujumbe huu.
No, mimi kabla sijapewa ruhusa ya kuchangia, huyo jamaa anaongea, nafikiri ameongea tofauti.
Ndio. Ameongea tofauti kabisa kuhusiana na tukio.
yani kazungumza kitu ambacho hakipo.
Ukweli ni kwamba mguu wa kulia wa mlinzi ulikuwa mbele ya mguu wa kulia wa Mpanzu, ambao ulikuwa mguu wa kulia wa Mpanzu ulikuwa juu, kwa sababu alikuwa kama
Naam. Ndio. Ndio.
Taku.
anataka kupiga pasi.
Yeah.
Yule jamaa ndo kaingiza mguu hapo. Sawa?
Ndio.
Hapo tu nataka nirekebishe swala la penalty, sio penalty. Wakati wangu ukifika nitasema.
Kabisa tunakuja.
Kwa nina uhakika Hans na Juma mliangalia mechi ya Man United na Glasgow Rangers.
Yeah.
Ilipigwa wiki iliyopita hapa. Kwenye ile mechi kuna goli lilifungwa na Matthijs de Ligt. Na lile goli likakataliwa kwa sababu ya Leny Yoro alionekana amemsukuma beki, sio?
Yeah.
Kwenye mechi hiyo hiyo kuna goli walifunga Rangers. Mechi hiyo hiyo forward wa Rangers aliyefunga lile goli alimsukuma Harry Maguire. Sawa, goli likakubaliwa. Kwa hiyo ambacho mimi nataka kuambia Hans na Juma ni kwamba kuna matukio mengi kwenye mpira ambayo yanasababisha tunasema kuna kwa kizungu nasema gray areas, yani maeneo ya utata.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tukio hilo hilo kuna mfano wake likiamuliwa kuwa ni foul, na tukio la namna hiyo hiyo kuna mfano wake likiamuliwa sio foul. Tofauti ni kwamba tumejijengea dhana kwamba mtu ukiguswa kidogo ikiwa katikati ya uwanja it's okay, ni foul, kwa sababu free kick ya katikati ya uwanja unajua haina any immediate consequence, yani hakuna hasara ya haraka haraka unayoipata unless labda ukiwa na goalkeeper ambaye labda haoni mpira ukiwa unakuja, unaweza ukalibutua kutoka katikati ukafunga, sawa.
Yeah.
Lakini
Yeah.
tunarudi hapa hapa kwa alichokuwa nasema Hans. Mara nyingi mshambuliaji kwenye eneo la hatari, cha kwanza kabisa unaambiwa kwamba wewe as long as mpira uko kwenye himaya yako, wewe jilegeze. Na ndio maana any contact ambayo utaisikia, iwe slight au iwe huge contact, kama mpira uko kwenye himaya yako alafu beki yuko nyuma, hiyo itakuwa ni foul mara nyingi.
Yeah. Sasa subiri kidogo naomba. Samahani. Kamanda, kwenye mifano yako ambayo umeitoa ya Ulaya huko umetumia neno alimgusa. Kwenye tukio la Mpanzu aliguswa hajaguswa?
Aliguswa.
Basi sawa.
Na kamanda, kwenye matukio kama hayo, kwenye kujilegeza, mara ngapi umeona washambuliaji wanapewa kadi kwa kitu kinaitwa assimilation, kwamba wamejilegeza, wameenda chini kwa kumdanganya mwamuzi?
Imeisha.
Mimi kuna matukio mengi sana ambayo unaona kabisa mchezaji amejiangusha na refa ameona na mtu anapewa kadi.
Okay.
Ambacho mimi sijawahi tu kuona ni mshambuliaji kupewa kadi baada ya kuwa ameanguka baada ya contact ambayo inaonekana kabisa.
Okay, sawa sawa. Hayo Hans, Jeff pamoja na Evans mmebainisha maoni yenu. Sasa twende kwa Jemedari Saidi. Tupo hapa hapa tupate pia mtazamo wako juu ya hili tukio.
Kwenye nini?
Je, ni tukio ambalo lina uhalisia kwa maana ya Mpanzu kuchezewa rafu ama mwamuzi hakutenda haki kwa Tabora United?
Kwanza mimi nataka tujielekeze kidogo eneo letu sawa sawa.
Twende kazi.
Sawa. Tukio kwa limetokea. Sawa, na mwamuzi akasema hili ni tukio fulani. Haliondoi kama amekosea, haliondoi nafasi ya watu kusema hapa mwamuzi amekosea au amepatia. Kwa sababu tunaposema amekosea au amepatia, hatuangalii yeye peke yake, tunaangalia na taratibu zinasemaje.
Sahihi kabisa. Yeah. Zinasema
Sio kama tuko sawa.
tunakwenda sawa.
Sio swala la mtu. Fouls and misconduct sio swala la mtu, ni swala la sheria.
Yeah.
Law 12. Sio swala la mtu mmoja. Sasa yeye pale anaamua as per law 12. Sio?
Okay.
Sheria inasemaje? Ndio inampa haraka haraka, anasema okay, hiki hapa kimetokea hiki, kwa hiyo hapa ni penalty kama kimetokea ndani ya 18. Sawa?
Sawa.
Lakini anaweza kusema hivyo na isiwe sawa sawa. Je, sisi tunajuaje sio sawa sawa? Tunajua sio sawa sawa kwa kufuata sheria, sio kumfuata yeye aliyeamua. Ndio tunamwambia bwana, hapa sio bwana. Sisi kama tuko sawa, eh?
Tunakwenda sawa. Nakuelewa.
Kwa hiyo yani isiwe maoni ya mtu peke yake. Ni swala la sheria inasemaje kwenye jambo hilo.
Fact.
Sasa tuishi sasa kwenye tukio lenyewe, Jemedari Saidi, baada ya kutupa hiyo taswira.
Sisi hapa wote hapa hakuna ambaye ana uhakika wa 100% kwamba kulikuwa na contact au hakukuwa, kwa sababu tunanyimwa hiyo haki, yani muono na watu wanaoonyesha mechi wanatunyima angles za kusema kuna contact au hakuna.
Yeah.
Lakini hebu tuulizane, tukienda kwenye best practice kwa wenzetu, hakujawahi kutokea penalties ambazo mpaka watangazaji wale tunaowaamini wanasema kwamba ni very slight, slight contact. Oh, mtu anakuja anasema kwamba haikupaswa kuwa penalty.
Yeah.
Haijawahi kutokea hiyo
Mara kibao.
Imetokea mara nyingi tu.
mara kibao, sio? Na kuna video moja maarufu hivi, mchezaji mmoja namsahau, si wa ligi gani yule, aliwahi kuonyeshwa kadi za njano mara mbili,
Tatu.
Ilikuwa
Unazungumzia World
mara tatu.
mechi ya Bayern, mechi ya Bayern Leverkusen.
Cup ya no, kuna mechi ya anachozungumzia Jemedari ni mechi ya World Cup ambayo Graham Poll alitoa kadi za njano tatu bila baadaye ndio akatoa kadi nyekundu, wakati alitakiwa kutoa kadi nyekundu baada ya kadi za njano mbili, sivyo?
Na kuna mechi ilikuwa
Hapana, hiyo ni scenario nyingine. Kuna mechi mshambuliaji ameingia kwenye 18 mara ya kwanza,
Akala na kadi.
Akachezewa foul.
Yeah, by Verkussen.
Akaonyeshwa kadi.
Munich.
Akaonyeshwa kadi.
Yeah.
Lakini akatakiwa mwamuzi akaangalie. Alipoenda kuangalia akarudi akasema ni penalty na kadi
VAR.
Akafuta kadi.
akafuta.
Yeah.
Akafuta.
Ikatokea tukio jingine ikawa the same.
Na ni mtu yule yule.
Mtu yule yule na mwamuzi mwanzo alikuwa anamnyima.
Mechi ya Bundesliga ile.
Kwa hiyo sisi hatuna VAR. Ingetupa usaidizi mkubwa. Lakini hata angles tu za kamera zingeweza kutusaidia. Sawa. Ukiniuliza mimi kama Kazumari mimi, na ningekuwa ndo na nafasi ya ku officiate, nisingetoa penalty kwa sababu sio hakuna contact kabisa.
Yeah.
Inawezekana contact ilikuwepo, lakini sio ya kukupa penalty. Kwa maoni yangu mimi.
Yeah.
Maana yake ni kwamba si kila contact ni foul.
Yeah, sure.
Football is a contact play, yani, game.
Game.
Na Jeff amesema vizuri, na ndio maana tunafanya physical conditioning. Moja kati ya vitu hivyo ni kuweka na nguvu mwilini. Si ndio? Za nini hizo nguvu? Kwa sababu kuna sehemu ya 50-50 mwamuzi anakuambia shoulder to shoulder, mnafanyaje? Si mmegongana? Si ndio?